On Friday, I think last week, right? Friday last week, 10 over 10, Stevo Simple Boy fainted on stage. I don't even know what to think. Sijui ni njaa, sijui ni anxiety, sielewi. Like, is he okay? Like, do you guys think he's fine?
But With Stevo Simple Boy, like, Ndo manake like, eh?
Ama ni theatrics? Ehe, ndo manake.
You see, hapo tuwezi sema ati ni ulikuwa umesema option nyingine ni Ah, no, the other one, the second one.
Theatrics.
Ni theatrics ndio
Njaa. Oh, ikabidi ameenda.
Anaiavoid.
It's like, whoop, theatrics, hapana, achana na hiyo.
Umesema stage fright. I think umesema stage fright. Nini?
Fright.
Ah, yani kuna anxiety.
Anxiety.
Haiwezi kuwa ni anxiety. Okay, but anyway, to comment on that video, yeah, 10 over 10, hosted by Azizi and boys. Anyway.
Ni MC something. Ama?
Akaribu fanana DNA, by the way. You know DNA? Hamjui? Mko mnasikizaga ngoma gani nyinyi? Eh? Eh?
Sir producer, tell us more.
DNA alifika mahali akaokoka anyway, sasa hamwezi mjua. Hamna cha kuniangalia hivyo. Now the thing is, mi vile Yaani, si ali come out akasemaga hivyo kama vile Size 8 ali What?
Kama DNA ameokoka. Alikame out kwa nini gay?
Si unaweza kuwa umekoka na bado nini ama?
DNA amekuwa akifanya juzi interview na Wakadinali. Umeona hiyo interview?
Sijawatch.
Ukaona vijana wanaongea?
Zi. Unaona design Size 8 alikuja, nini akasema Yeah.
I know he did that. But iko tu sawa.
Okay.
I know DNA and the guy, the host is called Budaman.
Oh, Budaman,
Yeah. And Aziza, not Aziz. Yeah, for clarification.
Actually, there was a post asking between Aziza and Claudia Naisabwa who's better.
Okay, I haven't really watched Naisabwa, but I like Aziza. I haven't seen Aziza doing other things.
Yeah, guys, you've tuned into 10 over 10.
I know. My dad is always making fun, like, where? Because she has this really, really deep voice. And like, wow.
Commercial one.
Kati ya Aziza na nani na Ude Mama Tusa ndo nani? King Lala.
King Kalala. Okay. That's a bit. Napenda Aziza juu ako a bit ethical. Yeah.
Yeah, that's the point.
Yeah. Unaona mimi vile King Kalala huwa na throw in words.
I'm sorry. Hatujasema, wait, ngoja, ngoja. Viewers discretion. These are strictly Ada's comments. Thank you. Ehe, tuendelee.
Not.
Not.
Yeah, juu unaona vile King Kalala hu
But I do understand what you're saying.
nakedly like anazi throw in.
Huwezi sema King Kalala bila kufanya Ah, si hiyo.
Okay.
Aona?
A few moments. Okay.
Hata ajui. Yes.
E.
Ah! Yeah.
Ah.
Tutablip hizo nazo.
Ukisema King Kalala.
Anyway, sawa.
King Kalala conversation yake inakunga. So my guys, so nilikuwa
Unasikia ti.
Lazima ikuwe na
Mnakumbuka kitambo ukiwatch movie ilikuwa movie zikianza ilikuwa inakuja and then the colors and then it's like tea.
juu the words are so dirty. Rainbow, rainbowish. Yeah.
Guy.
Netflix ikai nini?
Good times, man.
Tudum.
No, but some people I think love the rawness of like she has.
Personally, no. Na prefer Rono, Chebet Rono.
You know you can be raw, but
Unaona vile Chebet Rono ye ni same, almost same, but yeah, Chebet Rono iko
Yeah. She's raw but ethical. I think that is what NRG go for. They want people who are
hiyo design.
you think so?
Yeah. Jora Chebet Rono alikuanga huko pia.
unfiltered.
Yeah.
So hiyo ina ukiapply energy unaeka kwa nini?
Hiyo ndo content yako.
Kwa CV.
Hiyo lazima uko na matusi.
Kwa CV unasema
Hey, you fucking listeners.
Anyway, tuko kwa historia si
I'm the fucking Amuna to the fucking A. And you're tuning to the NR fucking G.
guy.
uzuri hiyo word iko na different meanings. But nini? Back to story ya Steve Simple Boy.
Simple Boy, yeah.
So vile niliona tu hiyo video hivi, kitu ya kwanza ilikuwa tu hiyo ni kiki.
Yeah. I think it's because
Really?
Imagine siko ubaya, but
lately management yake imekuwa inapiga kiki mob sana. I think I loved, there's a time Steve was like doing really, like he's not the best artist that you can have, but
Yeah.
Yeah, but
he's so good when you're looking for whatever he has.
Yeah, true.
You get?
Anaweza kuwa, yeah.
He has that nursery rhyme, like that ka thing you get. Ka ni karap fulani kale kenye tulikuwa tunafanya tukiwa watu hii.
Yeah.
Na ye anakafanya yani vizuri na kautamu fulani. It's even comic. You get? It's one thing that there's a time I think he was doing okay. I think his management under Vaga was great.
In terms of music. In terms of music, they were very good. They were doing like kikis na make sense. You get? Although maybe kwa dondo walikosana ama or blah blah blah.
It could.
But in terms of music, they were even helping him to write, like you feel the music. That is the time he did a collabo with Nani Ntosh Ngazi.
Korabo.
I said collabo with Ntosh Ngazi from South Africa on Freshi Barida.
Oh.
You get? Like I think that is the time where career yake ilikuwa ina peak, una get?
Iko on the top notch. Oh.
So after ameachana hiyo management, siku hizi walipick bado hiyo aspect ya kiki, but right now they stoop too low, like wanafanya kiki zingine unashindwa.
Nini?
I'm not saying hiyo kudunda kwa stage ni kiki, because I saw cartoon, there's an artist called Cartoon 47, alisema hiyo ni njaa bana, Steve Boy akuli afanyi nini, alidunda tu kwa stage hivyo juu ni njaa.
Okay.
Lakini
But I think it takes someone who is close to him to really reveal that.
to actually, yeah.
Mi siwezi sema tu ni njaa. I mean,
But you see now the problem is kila mtu akona opinion yake, una get?
Oh yeah.
Yeah.
Yes, so mi sijui, I don't know, whatever it is, kama ni vipindire mazee,
A step up.
Too low.
ya tu mziki.
Wow. Because it was so abrupt. Hey, it was so abrupt. Like kidogo amesimama, kidogo ameenda chini, kidogo ako nini na mikono ziko kwa hewa zinaenda chini like.
But kama ni kudunda lidunda ile for real, that is serious.
Yeah. And it's so sad if like ni ukweli ukweli he's not okay. It's so sad that it took him collapsing on stage for people to actually start seeing that we can help him.
But you see, he's doing vipindire every day, ako na Betty Kyallo kwa date. Like, you don't even know if he's having problems or not. You see, that's the problem with artists.
Yeah, hiyo ndo shida sasa.
But you
They
Hata vile
can know.
try.
alianguka, it took seconds before watu wamshughulikie. I mean,
Second, hata
Watu
kuna
hawako mshughulike,
walishindwa ni
hata as in, yeah,
waliangalia tu hivi.
aje?
exactly. Hadi wenye wako nyuma wana
Ni ukweli amedunda?
The boy who cried wolf.
unaona, jua namjua.
That's what happens.
Like mi sijui, like hizo mavipindire ni mob sana mpaka it makes people not understand what you're doing really.
I think for content creators, hata si content creators.
There's time I think I saw Obinna alimwambia afanye comedy.
Hawa si wa kiki. Afanya comedy. Lakini mimi napenda tu vile ana mix.
Unless anascriptiwa.
A mix.
Why? But for me, I feel like that's being very stereotypical. I don't know.
No, there are some comedians online wameshika, lakini mark jokes zao ni trash. There's a guy called ndasema jina Mr.
Tutabelieve.
Pilipi, Mr. P P P P M something. There's a name. Like jokes zao ni za zile za watoi. Like ile joke ile
Si labda target audience ni
jokes za watoi sana.
I think nimemjua msee mwingine ni mdark hivi, afu yeye hufanyaga nini?
watoto.
Ako na tunywele hivi. Zinacheza tu ma vidoli.
Kuna jamaa fulani hufanya kwa class, hufanya kama class pia. Ako na subscribers wengi YouTube, but jokes zake ukizisikia unashindwa, bro, what the hell?
I think ni Mr. Pilipili if I'm not wrong.
There's a guy called not Kimbi Kimbi. There's a guy like, but kuna piece yake moja ilikuwa dead, lile ule msee alianguka hivi kwa pikipiki alafu akaruka kwa wedding. Ati ni matanga nani? Wa chakula. Mjone ile video ya msee ameendesha nduthi kuanguka, sasa alipiga transition ya kurola akaamka kwa matanga akikula.
What?
Si ati alikuwa anaenda hiyo session na nduthi.
Ati ndio umefika. No. Don't you know this thing yenye sana do ma transitions za video? Like let's say video msee alidunda kwa pikipiki ile for real.
Yeah.
So msee amedunda, but yeye ametransition kutoka kudunda akaanguka kwa matanga.
Oh,
Alafu akaamka akisema ni ndio kufika akachukua sahani. Ni matanga nani? Hata sijui, kula tu. That was a good one. That was a good one.
Lol, what?
But kuna makomedi zingine huko online.
But
Angalia sema tu we ni sawa. But these guys have fans. Like kuna watu wanazipenda. So Stevo Simple Boy is nothing less. Like anaweza do comedy. Watu wafuate. You know, in Kenya, as long as you have fans, you can actually do anything.
Exactly.
yeah.
Wanakuwa wame notice audience wao poa pia as well.
Oh yeah.
Yes.
And there was this at some point people were saying that people sijui ni managers ama ni nani wanatumia vibaya. I don't know.
Is Stevo Simple Boy okay, like as a person? Ako 100 ama kuna shida naye? No, I'm asking this
No.
I don't know.
very genuinely.
No, ngoja, unajua ukipatana na msee amechizi hapo nje hakuna siku utawahi mconvince ati amechizi.
I don't know, honestly.
So yeah, ako poa kama msee like 100.
Ako poa. Ako poa.
No, according to you, not
Juu mimi as a person,
Yani financially ama psychologically?
na nikiona mtu mara ya kwanza nimefanya na wasee job wakanibeba ufala, mara ya pili wamefanya wakanibeba ufala, mara ya tatu nataka kujifanya mimi mwenyewe.
But that's just you.
Oh, that's you.
No, like I'm thinking like STEVO Simple Boy hajui kutake charge.
Ah, labda akona roho ya kusamea sana.
Maybe
Hata si hiyo. I feel like I don't know how to put this.
life yake inakontroliwa na watu wengine. That's what I mean. Like
Yeah, I get you.
Labda from the basis ali make it because of watu. So hiyo ku lose trust from watu ni ngumu.
For me, I don't think it's that.
Me I can say it from me.
For me, I feel like ni ile oomph ya kutaka ku make it, and so watu wamekupromise so many things and you're like unajiconvince, ah, I think anaweza fanya hivi, especially for the fact that tuseme umenisaidia nikaproduce two songs, sawa, and they did so well. The next time, of course, tuseme sasa umeona, ah, bas, huyu naweza umekaa na mimi, you can tell if you pull these strings nitafanya hivi ama nitaitikia. And then from there you start using me, but me juu naona, no, amenisaidia, mbona amenisaidia sana, acha ni follow kenye anataka. But then in real sense pia unajua, to be honest, sitaki kutumia the word intelligence, but kukua exposed, I think that that's what he lacks.
Yeah, I think I also no, there's even that exposure.
Exposure.
Unajua kuna exposure, kuna ule mghetto mwenye ukimbia ufala mara kwambia, "Bro, unanipima nini?" Una get? Kuna hiyo, sijui kama mna get.
No, I get it, but I think
Hiyo control fulani ya mwambia, "Hey, cheki, oya, sitaki ufala." Hata kama una nguvu.
For me, STEVO Simple Boy looks like
Yeah, true, there's that.
Ako very innocent, ako very fragile.
someone, yeah, he looks like someone who can't stand up for themselves, and that's so bad.
Ni kama mtoi yani ana
Maybe narrowing it down to personality, maybe that's how he is. Me speaking from me, easy to trust, easy to rely on that what worked. I won't see the other bad bit. Nakwambia, we ada, by the way, you're past that. Toka, fungua macho. Na like, oh, enyewe. You see, there is that kind of personality. Kuona ubaya
But you see now, no. The whole world is advising Steve.
takes real time.
The whole world is advising him.
But again, si labda naona hao ndo the same people wanamkandamiza.
Hey, you used kandamiza. God damn. We, hey, bwana, ndiposa, tell us more.
Kandawala, endelee na story, guys.
Sorry, bas. Hey, pole.
Kandamiza.
This girl speaks really nice Swahili, man.
Za wala binwele.
Hey.
He.
Nini, you see, kuna ile kutrust wase wa kufanyia kitu, but there is that hiyo voice ya, "We mazee, nadai hivi." You know, there's a time you can just like call people, "Yes, you guys are helping me, yes, but I want." So ndo maana nauliza kama ako poa, like as a person. World haiwezi kupanga tu kila time because people out there are looking for themselves.
Oh yeah.
So maybe because unaona mtu akisema Steve, sijui condition ako nayo, maybe ako na condition fulani yenye haimwallow, juu kila time mtu akisema hivyo anasema, you know, his brother was, but you never see, ushaona ati Meja anaenda kuchukuliwa do na bro yake? Hapana, hawa need hivyo. So I think maybe he has a condition yenye mi sijui, yenye lazima mtu like akuwe na mtu mwenye anamsaidia na akuwe anamsaidia vipoa yani, because wase wengi wametoka ghetto.
Usikii kwanza
Kibira, Mammito ametoka ghetto, una get?
True. Yeah.
Like a lot of artists have come from that. Katapila ametoka Kibira, una get?
Yeah, ni wengi.
Hata Virusi Mbaya ametoka Kibira. Haja make it as in kukua mainstream hivyo mbigi, but akona hiyo na we nadai, najua kile nadai.
But they're so
Yeah, let me just say this. I feel like when STEVO Simple Boy initially came to the limelight, I don't think this is what he expected. You get, hakuwa ame-expect ati kukua kwa showbiz hivo. And the fact that already anakaa so fragile, I'm not calling, it's not a good thing to call someone fragile, but to me, he looks like someone who's very reserved, hana mambo mingi, ako too innocent, and people want to use you like a ball. Ati, ah, nirushie hapa, hapa, narusha pale, nini, nini. And he just, ako too all over the place. It's just, if he doesn't really genuinely find someone mwenye atamlead vizuri, ndio at some point, and he can even stand his ground, then honestly there's nothing he's doing. You get?
But again, if he experiences new thing every day, like hakuna vile Ati vitu zinajirepeat ndiye aweze kuwa accountable in that manner. Pia inaweza kuwa ina affect. Maybe ile vile ilitumiwa jana si the same atatumiwa leo. So for him to really connect it.
I think what is happening to Stevo is people are buying his clowniness. Not to say he's a clown, but watu wana market more on his clownliness.
Yeah.
Yani
That's why when you said Obinna alisema he starts doing comedy, for me I felt like that was very stereotypical because now that's how they take him.
afanye comedy. No, but you see, Stevo Simple Boy ndo anakamingi up na hizi mawords zote.
Lakini mcreative, mi ananibamba tu.
Yo
Kwa welo welo.
niko welo welo bila nini nini. Hizo vitu ni funny, una get?
Ah, hiyo creativity yake iko
Yeah.
Obinna akisema hivyo, hakusema akwe comedian full time.
sawa.
Yeah.
Obinna yuimba.
Ai!
Obinna yuimba ngoma, ametoa ngoma mingi sana.
Lakini speaking of Obinna, KRG ako na wimbo gani?
Si ni vitu. Awe, tutoke hapo kwanza kwa nini? Unaona kwanza
Anyways.
No, what I'm saying is Stevo Simple Boy akwe a create content.
Stevo Simple Boy.
Because sasa akikuwa content creator akona mafano already.
Yeah.
I create content ni easy wake kupata endorsement. Una get? So tuseme leo amesema niko welo welo, Safaricom anaweza mpatia deal ya get the welo welo data ama get the welo welo bundles, una get?
God damn, guys, tuna patent hiyo. Ehe, tuendelee.
Una get like wanaweza tumia hizo mawords zake juzi kama kwa hiyo Fresh Barida angekuwa comedian ama umechiki juzi hiyo story ya nani amelipwa na Airtel
Yeah. Yeah, na,
Yeah, Willis
Willis Raburu
yeah.
Raburu, yeah.
juu ali trademark hiyo jina yake hiyo
Alipatent, exactly.
Yeah, walitumia jina yake kuu.
hiyo management ya Steve ilikuwa nayo mbwembwe ya kupatent hiyo Fresh Barida, but ilikuwa tu hewa.
Freshi Barida. But he
But again,
Una get?
can still patent.
He can, but sahi haiko relevant.
But at that time he could have maximized on the nini.
Una get? Hiyo ingemmekia do.
Yeah.
So but it's because people don't work with Steve looking at the business aspect, ama kama ni mziki awangalii venye anaweza spit ama kugrow kimziki, wanaangalia hiyo clown yake venye itasaidia kwa ngoma, which at one side is good, to one side is bad. Hiyo unajua kuna ile mtu mwenye ni clown. I'm not saying clown juu na mtusi. Kuna mtu mwenye ni clown juu ameamua kwa hivyo amekdo.
Yeah, true.
Una get?
Yeah.
Iko brand yake.
But kuna ule mse mwenye anakaa clown but hivyo ndo ako in real life.
Yeah.
Una get?
Like the way he looks, the way he speaks, the way he carries himself is.
Yes. So I think Stevo anakaa clown, wasi walimfanyia hivyo. Hata venye aliingia kwa market, aliingia na hiyo, waliingia kwa ile trend ya the handsome. Walikuwa handsome boys, like hao ndo walikuwa the most handsome men in Nairobi, in Kenya, una get? So the time aliingia kwa limelight ilikuwa yani anakaa boy, yani watu walichukulia kama jokes.
Wait, what?
Yeah.
Ah, wait.
Una get? So I think hiyo ndio kitu watu wameretain nayo bado. But Stevo Simple Boy actually amefanya muziki kali kali.
Yeah, true.
Considering what we are consuming as Kenyans, utaweza, hey, kuna ngoma fulani ya Stevo Simple Boy inaitwa Baba. I think he did it with some lady. Ilikuwa nini for his father.
I'll go listen to it.
Ah, yeah, that song. Udem alikill. Steve rap deadly. Una get?
Yeah.
Like ukisikia hiyo ngoma mi wasipendi kuangalia Stevo Boy kama clown.
Yeah.
Napenda kuangalia the aspect of him like music.
Yeah.
Kimziki, una get?
Yeah.
He's not doing the best music, but he's doing music yenye inaweza monetiziwa.
Yeah.
Yeah.
So I think venye Zinonwai kuna kuanga na shida ni wasi wanaangalia hiyo clowning yake kama marketing strategy.
Yeah.
Instead of inventing other ways ya kumarket mziki yake, wanaangalia kumclown up, afanye sijui nini, afanye nini, ndo the best marketing. But let me tell you the camera today, for Stevo Simple Boy to have a very successful career in music or in anything, whatever management he gets needs to stop using him as a clown to market his music. Use other means, kama ni kulipa matiktoka muwalipe, kama ni kufanya nini, use all other means, but msitumie hiyo kumclown, because ina create a bad image for him, image yenye haiwezi monetize though. Una get? Brands zinamwona kama clown. So that's why unaona mpaka tuna prefer kumtumia kama comedian than as an artist.
Yeah.
Yeah.
But actually if you go and listen to his musics, like kuna time flow yake ili grow na you see, the more you do it, the better you become.
True. Yeah.
Yeah.
So just stop carrying him. He might be having a condition yenye inafanya kae clown, but if you're gonna have him signed or anything, don't use that condition as a marketing strategy ama based on hiyo ati kubeba worth yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Akikuwa leo vitu zake ndo ati no. I think that is Hiyo ndio kitu ina happen tu kwa Stevo. So that unapata every day wana live ku create one kiki after another, clowning him up on one thing after the other. Wamvalishe nguo baggy leo, kesho wamvalishe sijui poa, ndo watu waseme, "Hey, Stevo amepiga luku." Like yeye kupiga luku watu wanaona ni kama ni clowning.
Ni maajabu, ni nini?
Una get? Haifai hivyo.
Yeah, true.
Una get? Management yake inafaa pick a certain way ya kuwork na yeye, and they set it, huu ni Stevo and he's gonna be looking this way, and they keep it at that. Mziki yake imarketiwe the same way Bien ana market mziki yake, the same way Bensoul ana market mziki yake, the same way other artists market their music. Whichever management that is gonna work with him, why mtu too professional tu, wasimclown up sijui kupush sijui nini.
Yeah.
Una get?
Sure.
Because what does he even get from the kikis? If it's not even to push his music or whatever else he can do.
Relevance.
That's not nice.
Yeah, I think, but I don't know.
And I love Misfit. Kwani ni nini? Hey, ni nini ile?
Mafilo here and there.
Hey, ni nini guys? But yeah, I get it. Where?
Mi wakati niliona imekuwa serious ni another content and I think anawakia Nairobi. Okay, sijui anawakia nani. Hiyo content creator akimuuliza kama anakuanga na condition.
Tuambie tutabip. Tutakat tu, it's okay.
Kama anakuanga na condition. Alafu Stevo akasema
It's very simple.
Simple boy.
Bro.
Hey, Tanu in me. Anyway, Steve akasema ati ashaikufa akafufuka. Hapo ndo nilijua mambo ni serious.
I wasn't supposed to laugh, but what?
Yeah, that's how he responded. Yani sasa vile yule dem alimuuliza, yani ilikaa kabisa yani Steve ako na a very serious condition yenye yani si normal.
Yeah.
Nikasema ashaikufa akafufuka.
I was trying to look for something here.
Yeah.
Kuna kitu umesema that people should stop looking at him in as a clown. There's this very nice advert I saw. I think ni udem sijui ni wa which country, but the girl has Down syndrome, and the concept was so good, so good. And the what this girl was saying is, assume that I can, so maybe I will. In short, you see people who have Down syndrome, unapata anakuwa very infantinated. Is that the word? I'm not sure. Like anabebwa kama mtoto. So ati they can drink.
Utoto ni okay. Now I know.
Si kubeba utoto, kubeba.
Infantinated. Si mtoto.
I'm not sure if
Si
Unaona uko sawa? Ndio.
utoto.
Ah, Kama mtoto is a different thing.
anabebwa kama mtoto. As in like they no Oh God.
Atuendelee.
As in, for example, yeah.
Like they treat him like a child.
Exactly. Okay, sawa, tuendelee tu. Same thing though.
We kwenda huko.
Same thing though.
No, it's not the same. Like tuseme anaonekana akienda kwa club haezi, they don't want to serve the person alcohol. They're like, "Ai, you look like a baby."
Oh.
Ama they can't engage in sex. "Ai, you look like a baby." So the girl addressed all these things, but then she was like, assume that I can, so maybe I will. Just believe in the person that they can. See ati ni watoto. They're adults, they can do these things, but at least show them that they can do something. And I think it's the same thing with Stevo. Management, msikuwe hivo. Don't be like that.
Yes.
Haya, shasema.
Haya.